Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikia tukaweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, akatuwafikia alhamdulillah tukaweza kuswali Ramadhani. Alhamdulillah, ametuwafikia Allah subhanahu wa ta'ala tukaweza kusoma Qur'ani, tukaweza kutoa sadaka, tukaweza kufanya yote ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tufanye katika Ramadhani, japokuwa kila mmoja amefanya kwa kadri ya uwezo wake. Allah subhanahu wa ta'ala alitupatia amri mbili. Amri ya kwanza anasema ittaqullaha haqqa tuqatih, kisha akatufanyia takhfifa akatuambia fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mola subhanahu wa ta'ala kadri ya uwezo wenu. Kwa hivyo tukiwa tukutana katika siku za Eid kufurahika kwa ajili ya Ramadhani tumefunga, ni kufuata sunna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam alosema lisaimi farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili. Furaha ya kwanza anapofungua Ramadhani imemalizika, kama hivi tuko kwenye Eid, ni furaha kwa kuwa tumemaliza fardhi ya Mungu subhanahu wa ta'ala, tumeruhusiwa sasa hivi kula na kunywa. Kwa hivyo tuko katika furaha ya kusherekea ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala na furaha ya kusherekea tawfiq Allah ametupatia tukaweza kufunga, si yoyote aliyowafikiwa. Kwa hivyo madamu tumefunga tuseme alhamdulillah, na alhamdulillah hii yataka kabuli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika alama walisema ulama katika alamatul qabul ni dawamu taa baada taa, ni kwa wewe fa idha faraghta fansab wa ila rabbika. Umemaliza Ramadhani kufunga faradhi, shika kufunga sunna ya Shawwal. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema man sama Ramadhan thumma atba'ahu sita min Shawwal, katika riwaya asema kana kasiyami dahri, katika riwaya asema kharaja min dhunubihi kayawmi waladatu ummuh. Ukifunga Ramadhani kisha ufunge sita, sasa min ulama wako waliosema min inakuja litab'idhi katika lugha min, wakasema wengine inakuja lilibtida, kuwa min ni katika sita katika Shawwal, na ndio madhehebu yetu ya Shafi, sita hizi lazima ziwe ndani ya Shawwal. Imam Malik asema min lilibtida, yani kuanzia Shawwal kwenda wewe bora ufunge siku sita kuanzia ukifunga Dhulqaada ukafunga Dhulhijja ukafunga wapi, kote inahesabiwa ni sita min, lakini si madhehebu yetu. Madhehebu yetu sita min maanake dakhil baadhi Shawwal, juzu min Shawwal, na afdal ni kuwa ufanye tatabu, ukimaliza Ramadhani pale pale uanze, kila mmoja kwa taisir Allah subhanahu wa ta'ala amjalie. Kwa hivyo ni kutoka katika taa kuingia katika taa. Maliza tarawih, tumewekewa na wazee wetu salatu tasbih, baadhi ya misikiti Mombasa hapa siku sita za Shawwal hizo, ukimaliza baada ya isha kusaliwa salatu tasbih, ni badala ya tarawih ni swala tasbih, badala ya Ramadhani ni saumu ya sita. Kwa hivyo tushikamane na taa, ndiyo tujue kuwa Allah ametukubalia, ni kuwa bado waendelea katika taa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lengine, ikiwa tu katika kufurahi na Idi ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutunge vidhibiti na dhawabit aliyotuwekea Allah katika sheria yake, haswa sisi ambao kwamba tu katika madhari ya kuonekana ni watu wa dini, iwe ni sisi talabatul ilmi, iwe ni viongozi wetu, ni mashekhe, ni maustadhi, ni maimamu, tunaonekana sisi sura tukionekana onekana dini. Angalia furaha yako unavyoifanya wewe, isiwe ni funzo baya kwa wale wanaokuangalia wewe kama dini. Ikiwa ni kutoka na mke wako, unapotoka naye usitoke, sikwambia usitoke, lakini angalia watoka naye vipi. Ikiwa ni picha waziweka kwa mitandao za mke wako za nani, ikiwa wewe utafanya hivyo, akiwa ni ukhti yako ni nani, yule mwingine atafanya. Kwa hivyo sisi ambao ni vioo kwa mujtama, tuangalie tuwe mfano mwema kwa watu tunaoangalia sisi. Tutoke tule na watoto wetu, tufurahi na wake zetu, lakini katika vidhibiti na vipimo iliyowekewa na sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio tusivuke mipaka. Kisha jambo lingine, nasaha ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innamal a'malu. Sisi tughafilika kama Waislamu tukichukua Idi kama ada. Idi ni ibada. Wewe unapomwendea shangazi yako, unapomwendea khalati yako, unapomwendea mjombako au ndugu yako au jirani, tia nia, mimi naenda ni ibada, idkhali surur, silatur rahim, yani silatul jiran. Hii ni katika ibada. Taraji kuwa unapokula kile ulichowekewa wewe wamfurahisha yule aliyekuwekea.
Unapoingiza guu lako kwa familia yako umeingia ni ibada. Usiende tu kwa sishakwenda mwaka jana, sishafanya kadha. Tukua kuwa hii ni qurba, tataqarrabu ila Allah subhanahu wa ta'ala bihadhihi alqurba. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie, ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na wajaze khairi wazee wetu waliotuwekea khairi kama hizi kupata kuonana, na Allah subhanahu wa ta'ala awarahamu waliotangulia katika mwezi huu, hasatan Alhabib Ali Mashhur bin Muhammad bin Saleh bin Hafidh ambaye kwamba amekufa tarehe 3 Shawwal, ikiwa kwao ni leo, kwetu ni na kwa wengine ni leo hapa hapa. Sallu ala nabi. Na aliokufa katika Shawwal pia Alhabib Ahmad bin Abubakar bin Sumait na Said Muhammad Adnan Dahdali, Said Muhammad Mustafa bin Umay, Said Muhammad Abdurrahman Khitami na wengine. Allah subhanahu wa ta'ala wajalie warhamu wanawirishie makaburi yao, na sisi tujalie mwisho wetu insha Allah tuwe na husnul khatima inda al-maut. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia ili jambo limekuwa alhamdulillah vizuri kama tulivyoambiwa katika sampuli ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametuweka misikitini Ramadhani, tukamwambia Mwenyezi Mungu kwamba sisi bado tutataka kuketi misikitini, kwa tukisikiliza madarasa, sasa tusikilize kasida. Alhamdulillah, na ni katika sampuli za taufiki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwapo wewe umemalizikiwa na Idi lakini ukawaona bado utaketi msikitini, wataka kuabudu, wataka kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka jambo la muhimu na la msingi. Hatuna budi kuwashukuru wazee wetu, mashekhe zetu walioko hapa, Ustadh Khattab, Sheikh Omar Aliani, Sheikh Abubakar, wote Yahya, Sheikh Talib na wengi hapa alhamdulillah. Tuwashukuru ambao wako na sisi, tuwashukuru wote walioko mbele, walioko nyuma, kwa wote tuwashukuru sana. Mungu ajaze kheri, atajalia khatawati zenu ziwe katika hisabu za salihati zenu. Mwenyezi Mungu ajalie kila khatwa hasana, kila khatwa au biashri amthalia au afanye adhafan mudhaafa. Mwenyezi Mungu wallahu yudhaifu liman yasha. Mwenyezi Mungu muongezea atakaye. Na kuna walisha. Kisha kuna ustadhi wetu Khattab anawalisha.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hapa imamu wetu Sheikh Abdullah Qutbi, huyu imamu wa Mfunzi, Masjid Mfunzi, huyo hapa huyo ana harusi ya ndugu yake, awaomba muhudhurie Jumapili Masjid Masharif Ali, Masjid Sharif Ali Jumapili, leo Jumapili mpaka Jumapili baada ya Isha, awaomba kwa sali yako, aomba muhudhurie kwenye harusi ya ndugu yake. Pia kina Alian tunasema na wao pia wana harusi, itakuwa ni Jumamosi, Jumamosi Masjid Konzi, Masjid Konzi baada ya Isha inshallah. Kwa hivyo Jumamosi itakuwa ni Konzi, Jumapili itakuwa ni Sharif Ali. Twaombwa tuhudhurie inshallah taala nikaa zote mbili. Shukran wa ahsantum wa jazakumullahu kulla khair. Baada ya Isha bwana.